Asifiwe. Tulia. Tulia na jina lako. Tulia mjukuu wangu. Ndugu zangu, vijana wangu, mimi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kwa saa hii hapa. Mimi natoka Majengo kama alivyotaja kwamba mwana CCM kweli ni mwana tano mpaka CCM hii tulio. Vijana wangu, mengi yamezungumzwa na viongozi na wazee wa makanisa, maaskofu. Mimi naungana nao, lakini bado kijana wangu Askofu Mwakanani amesema uniombee ruhusa wako kwenye maombi ya kwako mwenyewe. Amesema umwambie kwamba ameondoka ana shughuli hizo. Kwa hiyo ndio nakutaarifu mjukuu wangu. Ndugu zangu, mimi nafurahi sana. Nimefurahi mno kuona sura zilizopo hapa. Utafikiri kijana wetu amepata. Lakini umepata mama. Mnasikia wakina mama? Ameshindwa? Amepata. Kwa sababu ni kijana wa Magufuli kwanza. Na Magufuli amepata na yeye amepata. Mnasikia? Ndugu zangu, nasema hivi nina maana yangu kwa sababu ya kazi zake huyu binti nzuri mno mno. Samahani, msiangalie mimi nasahau na napeleka pembeni. Uzee unanyie ndiko mnakoenda, hebu. Huyu binti hakuna mahali ambapo amesimama hajaenda. Wow. Huko wenzetu milimani, Mwashinga, Mwashinga. Kijana wako huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema hapa tulipo wala hakuna kitu kinachoweza kikatisha hapa kwa ajili ya huyu binti. Huyu ni binti wa Mbeya. Hakuna mwingine ambaye anaweza akasema nimeingiliwa. Umeingiliwa kwa nani? Toka hapa. Ni wa Mbeya huyu, mkoa wa Mbeya. Sasa nani aseme mimi nimeingiliwa? Hakuna. Huyu ni kijana wa CCM, ni kijana wa vijana, ni kijana wa kina mama, ni kijana wa kina baba, ni kijana wa wazee. Uongo? Angalia jinsi alivyowakaribisha wazee. Unasikia, mimi sijawahi kuona tangu nimeanza tano, sijawahi kuona kitu ambacho anakifanya huyu binti. Mimi mara ya pili, lakini leo imezidi tena, imezidi kiasi kama kile kilichokuwepo. Kwa hiyo binti, mimi namshukuru Mungu. Sitaki kusema na kushukuru wewe, namshukuru Mungu anayekutumia kwa kazi zako zote, na Mungu akubariki sana sana. Na mbele yako kuna kazi nyingi, usiseme kwamba kuna kazi nyingi zipo. Hawa wazee, kuna vizee vingine vinashindwa kutembea. Uongo, nani ajua? Kuna vingine vinashindwa kutembea, viko huko mtoni huko vimelala, havina mahala pa kwenda. Vingine vilikuwa vinalea vijukuu, vimekwisha kwenda vijukuu, wamebaki wenyewe. Mkoa mzima huu. Na mkoa huu tunahitaji na sisi tuwe, mnasema ukanda wa kusini kama Tabora. Si unajua Tabora mjukuu wangu ikoje? Si wanaenda kuangalia wazee. Kwa hiyo tunahitaji hivyo. Tulia, utafanya kazi hiyo mjukuu wangu, utafanya. Mimi nina imani utaifanya. Tumekwisha omba na uwanja wazee wa kuwasaidia wasiokuwa na uwezo wakalale pale. Kwa hiyo mama yangu, kazi ipo mbele yako. Ukishapita. Ukishapita ndio. Ukishapita. Tumeomba uwanja, tumekubaliwa. Upo. Nye mnafikiri mtakuwa hivyo hivyo. Si nimevaa miwani mimi hapa, macho yametoka. Kwa hiyo ndugu zangu wote mtachoka. Kwa hiyo tunachozungumza, mnasema ukanda wa kusini? Mnasemaje? Nyanda za juu kusini.
Uzee unasema hivi. Kwa hiyo Tulia, kazi kwako. Kazi kwako mjukuu wangu. Ilikuwa inakusubiri wewe. Kwa hiyo ndugu zangu wakina mama, si mpo hapa, nimekuja na tufimbo twenu, binti yenu huyo hapo. Na kesho kutwa sijui lini utakuja uangalie pale, utashangaa. Maana wanakuja wanashangaa. Kwa hiyo na wewe utashangaa pale, ha? Hivi mama maipasi yule pale kabibi kale kalikuwa kanasema kuna vibibi, utaviona mjukuu wangu, utaviona jinsi vilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwangu sina mengi. Iliyopo ni kwamba Tulia amekwisha pita. Yeye msiseme hajasema kwamba nagombea, mimi nasema kwamba utagombea uokoe jahazi hili la wilaya ya jiji hili la Mbeya. Linanuka. Linanuka. Kama mtu ameharibu, nisije nikaharibu lugha nyingine, watu waseme huyu mama anasema kitu gani. Linanuka hili jiji. Linanuka. Hata wenyewe nadhani wanajua kwamba linanuka, lakini litaokolewa. Nikushike mkono.
Mwana kondoo ameshinda. Shikamoni. Mpendwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kwanza tunakupenda. Maneno mengi yamezungumzwa mahali hapa, lakini tunakwenda kuyasimenti na maombi. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna chochote kitakachosimama katika njia yako. Ndilo neno la Mungu linavyosema. Kuna mtu atakayesimama siku zote katika njia yako. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Pokea salamu hizi katika jina la Yesu. Tupo kama kanisa kuendelea kukuombea.